Yo guys, kama kawa kama dawa, the first informative online TV show manze, na hapa tumeingia. This is where people do express their day to day life activities through music, sports and many many more. Also lifestyle manze ya Gulf ndio. And today tuko na amazing lady hapa hivi nimemeet leo kwa Embassy of Kenya leo, na tukasema lazima tu have a talk with him, with her, sorry, with her. Because pale hivyo nje manze, wewe uko tu Qatar ama uko wapi, haujui nani amesimamia nini. Unaona tu from nowhere mtu ametoka tio, mimi ni madam chairlady. Chairlady wa nini? But sasa today tuko na machairladies hapa, tuko na machairman hapa, tuko na members ambassadors hapa hivi, mtaweza kujua one and two about them, right? Anyway, madam, mambo vipi?
Salama sana.
Uko fresh?
Niko fiti.
Naam, nataka tu feel comfortable na utuambie first of all, ujiintroduce, utuambie what mostly you do and pale hivyo Kenya umetoka area gani kwanza?
Okay. Kwa majina naitwa Margaret Kabue. Mi ni mzaliwa wa Ngong, side za Kajiado.
Za Kajiado. Kwanza salimia watu wa Kajiado, waambie Kajiado.
But watu wa Kajiado vipi? Lakini kwa mtaa nimetoka Kibera namba 8.
Namba 8. Shout out to them. Big shout out to Kibera namba 8.
Hoya watu wa Kibera vipi?
Kibera namba 8 ni wapi hapo umetoka?
Makina.
Hata mimi hapo Makina hapo kwa Moscow hapo hivyo. Anyway, watu wa nyumbani tumemeet. Anyway, madam, unaweza kutuambia tu what mostly do you do here in Gulf? Because nimekuja hapa embassy, nimekupata hapa hivi, tume have meeting kidogo na tujajua what you work mostly hapa hivi. Ni gani kazi yako most?
Okay, mi niko job kama job ya kawaida, but also I'm a volunteer. Mi volunteer na nina represent domestic workers.
Ukisema una represent domestic workers unamaanisha nini?
Okay, like kuna wafanyikazi wa nyumba huko nje hawezi jiexpress, hawawezi eza kujielezea shida zao, hawawezi fika embassy ama polisi ama kwa labor. So sisi vile ufanya, mtu ana raise issue zake, tunaona venye tunaweza fikia either police ama embassy, na wengine tunawa educate, tunawaelimisha about sheria, cause kuna sheria za mfanyikazi wa nyumba Doha, but wengi hawajui. Kama ikifika ni mambo ya kuwa na simu, kuna wafanyikazi wakikuja hapo wananyang'anywa simu zao na waajiri wao, but tunawaelimisha kuwa hiyo ni property yako. Wengine ni mshahara, ulipo mshahara, wengine hawana day off, na wengine ni wakimaliza contract zao hawapewi release as it was supposed kuwa, cause contract ya mfanyikazi wa nyumba ni ya miaka 2, na unakuja unapata mfanyikazi amemaliza miaka 2. As we know as African, hatupendi kukaa mahali moja. Umekuja hapa kama domestic worker kwa sababu hukuwa na means za kuchukua job kama ya waitress, security ama any other professional, but juu kazi ya nyumba ni kazi yenye unakuja for free, ulipi agency, so unapata watu wengi wanachukua hizo job. Baki ukifika hapo unapata opportunities. Ukiwa na day off unapata opportunities za kwenda kufanya caregiver, nursing ama una join professional wengine. Juu unaweza pata umepata a well educated lady working as a housemaid. So unapata akimaliza contract yake anataka kushift kwa ile kitu alisomea, career yake. So unapata anapata challenge kwa sababu mwajiri wake hataki kumpatia barua abadilishe kazi, na hapa huwezi toka kazi hapa uende pengine bila mwajiri wako kukupea barua ile inaitwa no objection certificate.
Hiyo ni No objection certificate.
NOC.
Yeah. Anyway, madam, ukisema that watu una educate, njia gani unatumia ku educate? Kwa maana kuna wengine hawatoki hawana off, kuna wengine hamwezi patana nao ama wakuja hapa kwa embassy. Vipi like how do you educate these people? Una educate aje?
For now sina page and nitasema niko na page yenye na raise awareness, but niko na WhatsApp group yenye nime create ya ku raise hiyo awareness to domestic worker na imeweza kuhelp wengine, even some of my readers wenye nafanya karibu na wao, wengine wamejulia hizo sheria kwa hii group na wamekuwa wakakuja wakakuwa sasa wao ndio wanaelimisha wengine.
Amazing, amazing, amazing. Anyway, sasa tuseme mtu ako pale kwa nyumba anataka kujoin our WhatsApp group. How will they join that WhatsApp group, please kindly?
Okay, now like you have your page. They can contact you because mi sina page, or they can Communicate with the Green Masai.
Would you mind if give out your number or ama iko private?
No, unless I will give you, you'll try to, unaweza kuwapatia watu, but kuna ile procedure. Yeah, so lazima uulize mtu maswali cause kuna wengine tu wanataka mtu anakupigia simu, anakutumia WhatsApp, anakwambia mi nataka kutoka mahali nafanya kazi cause nimesikia huko nje kuna pesa mingi. I don't do that. So mimi si deal na mambo ya makemboi, but mtu akipata shida za kemboi nitakusaidia, but I don't recruit.
Anamaanisha that hapa hivi ni nini ya serikali. Kama si kawaida serikali wanga straight, anawaga na government ni straight. So hakuna mambo za anakutorosha mtu, hapana. Before hata kusaidie lazima ufuate procedure one by one, si ndivyo?
Yeah.
So guys, if you are there, unajua maybe dem maybe madem bado wanachingia watu, oh, kuna hii na hii, kuna hii na hii. Nikisikia story yake nasikia kama anafaa kusaidiwa ama saidiwi, kama anafaa. So at least tuko hapa madam wetu hapa hivi adili na hizo kesi. So anything manze uko nayo manze, unasumbuka, si kuchange kazi. Kama kuchange kazi unajua pia procedure iko za NOC, right? Yeah, kama unateseka kama kwa kitu yote una go through pale hivyo, uta reach out me kwa inbox yangu. Then tufanye tuone vile kwa pale hivyo social media, Instagram Mursil Mursal, TikTok kama kawaida Mursil Nasur, na pia YouTube channel Mursil Mursal, na utaweza kuongea na madam. Anyway, madam, na kwa wale mavijana ama deal na wasichana peke yake mostly?
Sio mostly ni wana ladies, but siwezi pewa kesi ya mwanaume na kona anataka usaidizi, so if kama sitaweza, kuna chairman wetu, so yeye ndiye natumianga kesi ama naituma kwa embassy.
Amazing, amazing, amazing. Anyway, madam, for example, kama mtu huyu ni dem ameenda, dem anataka kunini, dem anataka kuchange na NOC na ameenda pale akablokiwa. How do you guys help people?
Ukiblokiwa hiyo ni tricky kwa sababu hiyo ni sisi sana sana hudeal na side ya labor, si kwa MOI, uko side ya polisi, CID, that is very difficult. Ukiblokiwa, the only thing you can do ni kwenda home. So vile mimi advice wasichana, ukiona mtavutana na bosi yako, cause mi naweza kukuadvise but mi siko kwa ground, naweza kukuambia hivi, lakini uone ukienda na hiyo njia kwa sponsor wako unaharibu maneno. So mi nitakwambia the procedure, na wewe unajua sitaenda na hivi but wacha nifuata hivi. Alafu pia kuna ile wakati unafaa kuongea na mwajiri wako. So majority yetu tunakoseanga saa zile mnakorofishana na mwajiri wako, ndio saa hizo unataka kuleta shida zako zote. So mi huambia wasichana, unatafuta muda mpoa wa kuapproach mwajiri wako, whichever issue uko nayo unamapproach na ile njia, saa zile ametulia, saa zile uko na ako na raha, lakini usianze kuraise issue yake saa zile sponsor wako ako juu na wewe uko juu, na ndio unataka kusikiza, so hawezi kusikiza.
Ina maana wakati unataka ku approach madam, mu approach ile time yenye mko na raha wote. Sasa sasa umekosana ndio utafanya nini kuleta hizo makesi zote. Hapo hamtaendana by the way vizuri, si ndio? Anyway, madam, kwa maana time ni mbaya na naona pia ambassador anakuita hapo hivyo nje. Kwa maana time ni mbaya. Tungependa tu your few remarks manze kwa wenye pale hivyo nje, wanafanya kazi manze, tukumalizia.
So vile mi nitaambia wafanyikazi wote wa nyumba, running away is not a solution. Heri urudi nyumbani, urudi na kazi ingine ama urudi na visa ingine kuliko kukimbia ukuje huku uteseke nje. Cause one thing, if you guys you don't know, ukitoka huko nje mwenye amekukimbisha ataenda akutumie kimwili. Ukitaka pesa, ukitaka kazi lazima utalipa, accommodation utalipa na chakula utalipia. So hizo ni vitu hao watu wenye wanawarecruit hawawaambiangi.
Kama kawaida.
So ukifika huko nje unajipata umeingilia kwa biashara zenye hazifai kwa sababu ya huna uwezo.
Amazing, amazing, amazing. Kwa maana madam hapa hivi amechelewa, we're gonna have another next session baadaye. Aliyesikia asikie, si ndio? Kama kawaida guys, we're gonna meet in the next video. Tuongea na madam. Madam, thanks sana. Tutakumeet soon tena to have a talk. Kwa maana sasa umechelewa.
Lazima tumeet Kibera, lazima tuhakikishe.
Lazima tu meet mtaani, lazima tuclick shiro. Kama kawaida guys, don't forget to subscribe manze, like and share manze, share hii ujumbe kwa watu. Any updates za Gulf, stories za Gulf manze, make sure umenikuta manze hapa hivi. Mursil Musa jamaa yenu. Guys, usisahau kuclick manze. Tufike 5000 hapo hivyo kwanza, tukiendelea na story. Si ndio? Anyway guys, I love you so much. Remember subscribe.
Subscribe guys.
Kwanza watu wa Kibera, msubscribe.
Amazing. Guys, to the next video manze, hapa tuko Embassy of Kenya manze, Qatar manze. They welcome us so so much. Guys, to the next video manze. Yeah man. Yeah.